Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tulishuhudia wiki iliyopita msanii Rayvanny aliweza kuposti video ikionyesha gari lake lipya, gari aina ya Rolls Royce ambalo thamani yake ni zaidi ya bilioni 250. Msanii Rayvanny ameweza kuposti video na kuonyesha ni kwa namna gani bana anapambana sana, lakini pia ni kwa namna gani yeye pesa zake sio za kuonga wanawake, ni pesa za kufanya maendeleo katika maisha yake. Ukiangalia kwa Afrika Mashariki, yeye ni msanii wa pili kumiliki gari aina ya Rolls Royce baada tu ya msanii Diamond kumiliki gari hilo. Basi msanii Rayvanny ameonyesha ni kwa namna gani na yeye anajiweza, ni kwa namna gani na yeye anaweza kufanya jambo kubwa na kuonekana ni msanii wa tofauti na ni msanii wa aina yake. Wasanii wengi sana wa sanaa ya muziki wamekuwa ni wasanii ambao wanadharaulika. Wengi wao wanasemekana kwamba maisha yao kwenye mitandao ya kijamii wanajionyesha wana pesa, lakini ukija kwenye maisha yao ya halisi basi hao wasanii ni machoko tu. Wasanii hao hawana pesa, wasanii wao hawana maisha mazuri ambayo wanayaonesha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini yeye msanii Rayvanny akajitamba kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Tulishuhudia kuna moja ya video pia alituonyesha ni kwa namna gani gari hilo la Rolls Royce linavyofungwa, milango yake haifungwi kwa mikono bana kubamiza, basi kuna kibatani fulani ukibinya basi mlango wake unajibamiza wenyewe tu, yani wewe unakaa kama bosi, unabonyeza tu mlango unafunguka. Ni jambo fulani hivi ambalo liliwafurahisha watu wengi na kuona ni kwa namna gani msanii Rayvanny bana ameamua kupambana na swala zima la kimuziki na kufika mbali zaidi. Na moja kati ya wasanii ambao wametoka katika record label ya WCB na wana mafanikio makubwa basi ni msanii Rayvanny. Huwezi kuacha kumtaja msanii Rayvanny. Ukiangalia msanii Harmonize na yeye alitoka katika record label ya WCB na akafanya mambo mengi sana makubwa, na kwa sasa hivi basi msanii Harmonize anamiliki record label yake ya Konde Gang na kwa sasa hivi anamiliki pesa nyingi sana. Na baada tu ya Harmonize kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, kwa sasa hivi ni msanii Mbosso Khan ameweza kuondoka, naye tutaangalia maendeleo yake yamekuwaje. Lakini pia msanii Rayvanny na yeye amefanya mambo makubwa sana, ukiangalia namna ambavyo anafanya, ukiangalia na yeye anamiliki record label yake ya Next Level Music, japokuwa hakuna wasanii ambao wanatamani kujiunga katika record label hiyo, na hiyo yote ni kutokana na msanii Rayvanny swala zima la kuendesha wasanii bana limemshinda. Huenda anapata pesa katika swala zima la muziki yake ambayo amekuwa akifanya na kuposti katika ukurasa wa YouTube ndizo ambazo zinaendelea kumuingizia pesa nyingi zaidi, lakini katika swala zima la record label yake Next Level Music bana, hapo hapana, tunaweza kusema hiyo record label inamuingizia hasara kubwa, kwa sababu hakuna wasanii ambao wamesajiliwa katika hiyo record label ya Next Level Music. Na swala zima la kumiliki wasanii bana, tumwachie msanii Diamond. Diamond yeye ndiye ambaye anajua namna gani ambavyo anaweza kuendesha wasanii wake, namna gani ambavyo anaweza kuwa control wasanii wake mpaka kuingiza mapato makubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Baada ya hiyo story ya Rayvanny kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii bana, ameibuka baby mama wa Rayvanny siku ya leo na kuanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, mzazi mwenzake na msanii Rayvanny, na kuongea wazi kuhusiana na hiyo gari aina ya Rolls Royce. Ni kweli msanii Rayvanny ametoa zaidi ya bilioni 250 kununua hiyo gari au kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho sisi binafsi hatukifahamu? Kama ambavyo tunafahamu, Fahyma ameachana na msanii Rayvanny na kwa sasa hivi kila mtu anaishi maisha yake, kila mtu ana play part yake, kila mtu anafanya ya kwake. Na Fahyma tulishuhudia kipindi hicho ameachana na Rayvanny, mambo mengi sana yalitokea na Fahyma kuanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye na Rayvanny wameachana kwa sababu hii, kwa sababu hii, na wengine kudai kwamba Rayvanny amefilisika, Rayvanny hana pesa kwa sasa hivi, wala asidanganye watu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Fahyma siku leo amejirekodi video na kuposti katika ukurasa wake wa Snapchat na kuonesha wazi ni kitu gani ambacho Rayvanny anakifanya. Kwa nini Rayvanny ana uwezo wa kununua gari la zaidi ya bilioni 250 lakini hana uwezo wa kusajili wasanii kuingia katika record label yake ya Next Level Music? Sasa Fahyma yeye kama mzazi mwenzake bana, tunafahamu huyu dada anamjua vizuri ndani nje msanii Rayvanny, ameamua kuzungumzia wazi ili swala la gari aina ya Rolls Royce. Sasa Fahyma amerekodi video na kuanza kuzungumza kwamba ameona video za Rayvanny akiposti gari lake aina ya Rolls Royce lenye thamani ya zaidi bilioni 250. Sasa Fahyma anakuambia hilo gari sio la msanii Rayvanny, hilo gari Rayvanny amehongwa na huyo mchepuko wake ambaye ni mzungu. Yani Fahyma anakuambia sababu kubwa ya kuachana na Rayvanny, bana, alianzisha mahusiano na mzungu na huyo mzungu anampatia pesa nyingi sana msanii Rayvanny. Sasa Fahyma anakuambia bana, Rayvanny asidanganye watu kwenye mitandao ya kijamii kwamba eti amenunua hilo gari kwa pesa zake mwenyewe. Hicho kitu hakipo. Na Fahyma akafunguka wazi na kudai kwamba huyo mzungu ambaye Rayvanny anatembea naye basi ndiye ambaye anaendelea kumpa kiburi hapa mjini, lakini Rayvanny hana uwezo wa kumiliki gari kali kama hilo gari aina ya Rolls Royce. Ukiangalia baada tu ya Fahyma kuachana na msanii Rayvanny, bana, msanii Rayvanny alienda kulichukua gari lake kwa Fahyma na kuonesha ni kwa namna gani alimnunulia gari Fahyma gari hilo katika siku ya wapendanao. Sasa baada ya kuachana, msanii Rayvanny akaenda kufuata gari lake. Ni udhaifu mkubwa ambayo Rayvanny aliuonesha, na Fahyma anakuambia kama kweli Rayvanny alikuwa ana uwezo wa kumiliki gari lenye thamani ya zaidi bilioni 250 aina ya Rolls Royce, ilikuwa kuna haja gani ya yeye kwenda kukifata kigari cha kawaida tu cha Fahyma aina ya Range Rover na kumnyang'anya baada tu ya kuachana kwao? Unafikiri kuna kitu gani hapa kinaendelea kati ya Rayvanny na Fahyma? Kwa sababu ukiangalia hawa watu wawili baada tu ya kuachana wamekuwa wakisumbuana sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Fahyma ameamua kututobelea siri nyingine ambayo tulikuwa hatuifahamu, tulikuwa hatufahamu kama Rayvanny bana ana mzungu wake huko, mzungu anamuhonga, mzungu anampatia kila kitu na huyo mzungu Fahyma anakuambia ndiye ambaye amempatia hilo gari lenye thamani ya zaidi bilioni 250 aina ya Rolls Royce. Sio jambo la mchezo. Bana, huyo mzungu itakuwa anampenda sana msanii Rayvanny, kwa sababu ukiangalia Rayvanny kwa Afrika Mashariki atakuwa msanii wa pili kumiliki ili gari aina ya Rolls Royce. Sio jambo la masiara wala sio jambo la mchezo. Na Fahyma akatuma ujumbe na salamu zake kwa msanii Rayvanny kwamba acha kudanganya watu, acha kuzungumza uongo kwenye mitandao ya kijamii. Bana, kama umehongwa sema tu umehongwa. Wewe kama mwanaume hauwezi kujimiliki mwenyewe, hauwezi kabisa kujisimamia mwenyewe katika mambo yako. Una mpaka uongwe na mwanamke kitu fulani. Bana, hicho kitu sio kizuri. Sasa Fahyma ameweza kutuma salamu zake, ni kama vile Fahyma hajapendezwa na hili swala la Rayvanny kununuliwa gari. Huenda alidhani au kufikiri akimtishia Rayvanny tuachane, akadhani labda Rayvanny ataachana na huyu mzungu, lakini imekuwa ni ngumu sana. Mzungu amemng'ang'ania Rayvanny, mzungu anaendelea kumng'arisha Rayvanny, mzungu anaendelea kumnunulia mazawadi msanii Rayvanny, na sidhani kama penzi la Fahyma pamoja na Rayvanny litakuja kurudi tena upya. Kwa sababu gani? Ukiangalia huyu mzungu ambaye yupo na Rayvanny ambaye Fahyma ameweza kutufahamisha siku ya leo, bana, sio poa. Ukiangalia hili gari aina ya Rolls Royce katika Afrika Mashariki ni msanii wa pili kumiliki hili gari lenye thamani ya zaidi bilioni 250 na sio kitoto kweli kweli. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri ni kweli msanii Rayvanny kahongwa hili gari au Rayvanny na yeye ana maokoto yake, ana uwezo wa kununua hili gari aina ya Rolls Royce? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.